Breez Online TV, the world comes to you.
Katika kumwadhimisha yule tuliyempewa kama mlinzi wa jimbo letu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, pamoja na mama yake Bikira Maria, katika sifa ya Mfariji Consolata. Moyo ni makao ya hisia, vionjo ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo tunapofanya sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunachoadhimisha ni hisia za Mungu, makao ya huruma, upendo, upole wa Mungu wetu. Tumsikia Nabii Ezekieli akiwa anaeleza ukweli huu kwamba Mungu ndiye mchungaji, Mungu ndiye mlinzi, Mungu ndiye mtetezi, Mungu ndiye kiongozi wa sisi wanadamu. Anatutafuta popote pale tulipo, ambapo tumepotelea katika siku za mawingu na giza la kiburi chetu na udanganyifu na purupuru za ulimwengu, kwamba binadamu tunamhama Mungu na tunatenda kwa jeuri. Sasa Mungu aliye kama baba, uchungu alio nao, maana uchungu wa mwana hujua nani? Mzazi. Ana uchungu nasi tunapokuwa tumemhama. Kristo Bwana akaja kama mpatanishi, mleta amani, mjenzi wa mahusiano mema, mahusiano mapya. Kristo ameituliza hasira ya Baba yake wa mbinguni kwa sadaka ya nafsi yake juu ya mti wa msalaba ambao ulikuwa ndio altare, mahali pa kutoa sadaka ya nafsi yake. Hilo lilikuwa tendo takatifu la upendo, la upole, la ukarimu, la unyenyekevu na wema usio na kifani. Kristo anatujali. Kristo ana uchungu nasi. Hapendi tupotelee, bali daima tubaki katika kundi kama tulivyokaa hivi. Mnaona wote tumetulia, tuna amani, tuna utulivu. Anapenda kutuona katika hali hii, asiwepo mwingine ambaye amehama kutoka ushirika umoja huu na kupotelea kule ambako kuna maangamizi. Anatujali, anataka daima tuwe ndani ya kundi, ndani ya kanisa lake, ambamo ndani humo anatulisha kwa neno kama mwalimu, mkufunzi, mlezi. Anatulisha kwa sakramenti kama kuhani wetu mkuu, hususan kitubio na Ekaristi. Ndugu zangu, Mungu wetu ndiye huyo mwenye upole, mvumilivu, mstahimilivu, mwenye huruma, anayesamehe maovu yetu hata angekuwa vipi, ili mradi mkondo huo wa kuweza kupokea baraka zitokazo kwa Mungu. Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja na Mama Bikira Maria Consolata ndio walinzi, ndio waombezi, ndio watetezi, ndio walezi wakuu wa jimbo letu Iringa. Tunawashukuru waasisi wetu wale wa Benediktini na wa Consolata ambao bado tunao hadi leo kwa zawadi hiyo ya kikanisa, wakatukabidhi tuweze kukaa chini ya ulinzi, maombezi na malezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na Bikira Maria Consolata. Kwao tunatazamiwa kujifunza kuwa na msimamo wa kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Baba alipendezwa na msimamo wa Kristo mwanaye, apendezwe na msimamo wetu. Baba wa mbinguni alipendezwa na msimamo wa unyenyekevu na upole na ule utiifu wa yule binti Sayuni, Bikira Maria. Basi sisi nasi kwa maombezi ya mama huyo tuwe na msimamo ambao unamfanya Mungu aweze kututazama kwa moyo ambao unatabasamu, jicho la furaha. Tujaliwe msimamo wa unyenyekevu, tujaliwe kuwa wema, tujaliwe upole, tujaliwe usafi, tujaliwe upendo, tujaliwe moyo wenye huruma ambao unaiona sura ya mwenzako hasa kama ni mhitaji, na kuweza kuwa na huruma hiyo, kumpa mkono ili kumuinua, kumpa neno ili kumfariji, kumpa kitu ili aweze kuondokana na shida na adha inayomsibu. Imani yetu iwe hai, ikazae matunda yanayotokana na habari njema, kwamba tumefanyika Wakristo ili tukawafanye na wengine waweze kumtamani Kristo. Tuwe wajumbe, tuwe mitume.
Tutangaze habari njema, Injili ambayo inatangazwa na kanisa hata kwa njia ya vyombo hivi vya habari, ikiwemo Radio Maria ambayo ni mwaka wa 23 tokea ingie nchini mwetu. Tumshukuru Mungu, tujipongeze. Na sisi wana Iringa haikukawia sana kwamba tuna mnara pale ambapo tunaweza kushiriki na kushirikisha wengine habari njema kwa njia ya chombo hiki Radio Maria. Kwa hiyo imekuwa ni mwingiliano mzuri, coincidence, kwamba katika kuleta maendeleo, maendeleo sio maendeleo ya Injili ili iweze kutangazwa, mataifa wasikie, wakafurahi, wakafarijiwe. Basi tukawa tumepewa baraka hiyo na wenzetu wana Radio Maria Tanzania kwamba tuwe wenyeji wa sherehe hiyo ya mwaka wa 23 wa uwepo wa redio hiyo kama chombo cha kanisa kwa ajili ya kutangaza habari njema. Mshukuru Mungu atujalie kwa watangazaji wa habari njema tuwe wajumbe wa msamaha na huruma ya Mungu, kuambia watu wasijikatie tamaa, hata kama wangekuwa ni waovu kiasi gani. Baba mwingi wa huruma, tukimnyoshea mikono anatushika mkono na kutuondoa kutoka kwenye giza hilo. Ndugu zangu, basi tuendelee na adhimisho hilo kama tulivyokusanyika hapa tukiwa na ndugu zetu mahujaji waliotufikia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii, na tunawaambia karibuni sana hapa Iringa, Paboma pano mjisikie nyumbani. Yaani mahali hapa panakalika, nchi hii inakalika. Kwa hiyo tuombe tulivyozoea, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mshangilieni, mshangilieni, mshangilieni.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.